Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga anatazamia kuwa mwenyekiti ajaye wa Muungano wa Afrika AU ambao makao yake makuu yako Addis Ababa, Ethiopia. Odinga tayari amepata uungwaji mkono wa nyumbani huku Rais William Ruto akiongoza viongozi wengine wa mataifa ya Afrika Mashariki kuunga mkono safari ya Raila Odinga Addis Ababa. Chama cha Azimio la Umoja wa Kenya kimekuwa kikifanya ziara barani humo kutafuta kuungwa mkono na mkuu wa mataifa ya Afrika kabla ya uchaguzi. Hata hivyo, tunapokaribia uchaguzi, Odinga amekabiliana na mapigo mawili huku akiwa mwenyekiti wa AU. Hii ni baada ya kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement ODM kusubiri hadi mataifa wanachama wakubaliane kuhusu mapendekezo ya mabadiliko ya kanuni kuhusu uchaguzi katika AU ambayo yanaweza kumfungia Odinga kutoka kwenye kinyang'anyiro hicho. Pia kiongozi wa upinzani amepata mshindani ndani ya eneo hilo, Fauzia Adam kutoka Somalia, ambayo ina maana kwamba msaada kutoka kanda unaweza kupungua. Fauzia itatoa shindano la Odinga kuwafanya wagombea wengine kutoka kanda ya nje kushinda kwa urahisi. Kwa mujibu wa chapisho la Nation mtandaoni, Raila AU job race faces new hurdle. Former PM Raila Odinga may have garnered the endorsement of his home country to seek the AU chairperson seat, but he must wait to see if member states will agree on a proposed rule change on elections that may well lock him out of the contest. Je, maoni yako kuhusu taarifa hilo ni lipi? Nijuze kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii, na zaidi usisahau kusubscribe kwa channel hiyo.